Bwana, mambo vipi? Hivi ni mara ngapi ushaomba ajira na umekosa? Na labda kukosa ajira unaweza kuwa ni changamoto kubwa ambayo inaweza kukupelekea wewe kukata tamaa. Lakini inakupasa utambue kuwa kukosa ajira ni fursa mpya ya kujipanga upya na kuboresha nafasi yako kwa mara nyingine. Sasa kama umeshaomba ajira mara nyingi na umekosa, hakikisha unaangalia video hii hadi mwisho, kwani ina mambo 9 muhimu ya kuyafanya baada ya kuomba ajira na kukosa mara kwa mara. Namba 9, jali afya yako ya mwili na akili. Hakikisha unafanya mazoezi, kula vizuri na pata muda wa kupumzika. Lakini pia hakikisha unaepuka msongo wa mawazo, kwani unaweza kuwa na mawazo mengi sana badala ya mchakato wa kukosa ajira. Hivyo shiriki shughuli zinazokuondolea mawazo kama kusikiliza mziki, kusoma au pia kushare na kupiga story na marafiki ili ujiweke sawa kiakili lakini na kimwili pia. Jambo la 8, endelea kutafuta ajira mpya. Haijalishi umekosa ajira mara ngapi. Ukikosa ni nafasi ya kutafuta sehemu nyingine na kuomba tena. Tuma maombi kwa nafasi nyingi kadiri iwezekanavyo. Lakini jambo la 7, badilisha na boresha CV na barua ya maombi. Inawezekana ukawa unakosa ajira kwa kuwa na barua au CV ambayo haina ubora wa kutosha. Hivyo ukikosa ni nafasi ya kurejea barua yako na CV yako ambayo umeitumia kwenye kuapply kazi fulani au nafasi fulani ili kuhakikisha inaendana na sifa na vigezo vya kazi hiyo. Andika barua ya maombi inayovutia mwajiri kwa kuelezea jinsi unavyoweza kusaidia kampuni au taasisi fulani. Lakini jambo la 6, angalia fursa za kujitolea au mafunzo ya kazi. Kujitolea kunaweza kukupa uzoefu na kuongeza nafasi ya kupata kazi, kwa sababu kipengele mojawapo kwenye CV ni uzoefu, yani experience. Hivyo maybe unaweza kuwa unakosa kwa sababu inaonesha CV yako haina uzoefu wa kutosha. Hivyo ukikosa mara kwa mara, hakikisha unaangalia fursa za kujitolea au mafunzo fulani ili kuhakikisha unaongeza uzoefu wako kwenye sekta fulani ya kazi ambayo unaiomba. Wasiliana na mashirika yanayotoa nafasi ya mafunzo ya kazi, yani internship, ili upate uzoefu wa vitendo kuongeza ubora wa CV yako. 5, fikiria kujiajiri. Unaweza kufanya kazi za kujitegemea na sio tu kutegemea kuomba ajira mara kwa mara. Yes, umeomba mara kwa mara umekosa, lakini anza kufikiria pia hata kujiajiri. Tafuta fursa za biashara ndogo ndogo zinazoweza kukupatia kipato. Inaweza kawa ni kuuza bidhaa mtandaoni au kutoa huduma fulani kulingana na eneo lililopo. Fanya utafiti eneo lililopo, tafuta fursa, fanya. Hii itakupunguzia hali ya kujikatia tamaa kwa kukosa ajira mara kwa mara. Namba 4, tengeneza na panua mtandao wa kijamii wa kitaaluma. Academic networks yako hakikisha inakuwa kubwa. Usiwe na watu wachache kwenye network yako ya kitaaluma. Hakikisha unakuwa na channel kubwa ya watu ambao mnafanana taaluma yako, ili iwe rahisi kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na kazi, ushauri kwa kuhusiana na kazi fulani, lakini pia kuomba mawazo mapya kuhusiana na kazi, nini ufanye, maybe umeapply sehemu fulani umekosa, labda unaweza ukashare na wenzako, umekosa kitu fulani, kipi kilimisi, uongeze kwa mara nyingine unavyoomba ili uweze kupata. Wasiliana na marafiki au jamaa, wanaweza kukuunganisha na fursa nyingine tofauti. Jambo la 3, jifunze na ongeza ujuzi. Usikomae kuomba kazi kwa ujuzi tu ulionao. Badala yake update ujuzi wako, update zaidi, ongeza ujuzi zaidi na zaidi. Kuna siku utapata, kwa sababu ukiwa na ujuzi wa kutosha kuhusiana na kitu fulani, ni rahisi wewe kujiweka sehemu nzuri kwenye soko la ajira. Jifunze ujuzi mpya kama uandishi wa maudhui, masoko ya kidigitali, coding au ujasiriamali. Hivi vinaongeza nguvu ya CV yako.
Waajiri wengi wanaangalia kwenye skills. Huyu nje ya kumpatia hii kazi ana skills gani nyingine ya ziada? Sasa hauna skills nyingine, wewe una taaluma tu ya chuoni au ulioisomea. Utabato vipi na watu ambao wana skills nyingine za ziada nyingi ambazo zinaweza kuisaidia kampuni au shirika fulani au taasisi fulani? Itakuwa ni ngumu kama ujuzi wako ni mdogo kwenye mambo mengine nje ya kazi yako unayoiomba. So hakikisha unatafuta ujuzi mwingine, unaweza ukasoma vitabu au unaweza ukajifunza kozi za mtandaoni kupitia YouTube. Yes, hasa kupitia YouTube. Lakini pia kuna program kama Udemy, kuna Coursera. Hizi zote ni program ambazo zinatoa free course mtandaoni kwa ujuzi wowote ule. Fuatilia, ongeza ujuzi wako, rudi soko la ajira na uhakika 100% utapata. Jambo la pili, pitia sababu za kukosa ajira. Usiwe mtu wa kukata tamaa tu kwa vile umekosa ajira na kusononeka. Jiulize, jifanyie tathmini mwenyewe baada ya kuomba kazi sehemu fulani na kukosa. Jiulize, je, ulikosea sifa zinazohitajika? Au je, ulifanya makosa kwenye usahili? Au je, nafasi ilikuwa na ushindani mkubwa? Ukipata majibu ya haya maswali matatu, ni rahisi wewe kujiweka kwenye nafasi nzuri kwenye ajira utakayoomba baadaye, kwa sababu utakuwa ushajua nini kilichokuangusha kwenye ajira ya mwanzo ulioikosa. Hii itakusaidia kuboresha udhaifu wako kwa ajili ya majaribio yajayo. Na jambo namba 1, usikate tamaa. Kukosa ajira mara kwa mara inaweza kawa ni sababu kubwa sana ya mtu kukata tamaa na kutokuona umuhimu tena wa taaluma yake aliyoisomea. Hapana. Ni kawaida kukata tamaa na kusikia huzuni pale ambapo unakosa ajira, lakini ni muhimu kujipa motisha. Ebu jipe maneno ya kujifariji, pambana na endelea mbele, na jikumbushe kuwa ajira ni mchakato na kila mtu hupitia changamoto zake. Lakini pia kubali kuwa ajira sasa hivi ni competition, ni ushindani. Usichukulie poa kwamba ni jambo la kuomba na kupata. Unaweza ukakosa leo, ukakosa kesho, kesho kutwa utapata. Usikate tamaa. We kubali kwamba ajira ni ushindani na wewe umeshindana, umeshindwa. Jipange kwa ajili ya next time ili na wewe ukishindana ukashinde kama wengine wanavyoshinda. So hakikisha haukati tamaa. Hakikisha haukati tamaa kamwe. So hayo ni mambo 9 ambayo unaweza kuyafanya punde tu baada ya kuomba ajira na kukosa. Haijalishi umekosa mara ngapi, zingatia mambo hayo 9 ili ubaki kwenye leli, usitoke kwenye leli, na ili upate moyo wa kuendelea kupambana na kuomba mara kwa mara. Na inabidi utambue kuwa kukosa ajira si mwisho wa dunia, ni fursa ya kujifunza, kuboresha na kujiandaa kwa nafasi bora zaidi. Hakikisha una subscribe channel hii na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na posti zote ambazo zinapostiwa kwenye channel hii. Lakini hakikisha una like, una comment, una share na marafiki ili nao wajifunze kile ambacho wewe umejifunza hii leo kuhusiana na ajira. Kwa leo sina la ziada, basi tukutane posti ijayo.